Kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia niwashukuru ndugu waandishi wa habari kwa kuweza kuitikia wito wetu kufika siku ya leo. Tunavyoendelea na maandalizi ya East Africa Cargo Connecting Summit ambao ni mkutano unaokutanisha wadau wote wa sekta ya usafirishaji, nikimaanisha watoa huduma na watumia huduma. East Africa Cargo Connecting Summit ni mkutano ambao utakuwa unafanyika kila mwaka na kwa mara ya kwanza tuliufanya mwaka jana mwezi wa pili pale Mlimani City. Tunatarajia kuufanya mwaka huu tarehe 27 mwezi wa tatu katika kumbi za Mlimani City, Dar es Salaam. Kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia niwashukuru ndugu waandishi wa habari kwa kuweza kuitikia wito wetu kufika siku ya leo. Tunavyoendelea na maandalizi ya East Africa Cargo Connecting Summit ambao ni mkutano unaokutanisha wadau wote wa sekta ya usafirishaji, nikimaanisha watoa huduma na watumia huduma. East Africa Cargo Connecting Summit ni mkutano ambao utakuwa unafanyika kila mwaka na kwa mara ya kwanza tuliufanya mwaka jana mwezi wa pili pale Mlimani City. Tunatarajia kuufanya mwaka huu tarehe 27 mwezi wa tatu katika kumbi za Mlimani City, Dar es Salaam.
Karibuni sana waandishi wa habari. Tunashukuru sana kwamba mmeacha shughuli zenu muhimu na kuja kuungana nasi kwa ajili ya kupata haya machache kuhusiana na kongamano letu la tarehe 27 mwezi wa tatu pale Mlimani City. Kwa jina naitwa Chief Lusekelo Mwakibete, ni board member wa TATOA ambao ni wadau wakubwa katika nchi hii au kwa East and Central Africa kwenye mambo ya transportation. Chama chetu kina wamiliki ambao wanamiliki magari au malori 30,000 ambayo shughuli zake kubwa ni kufanya transit ya kuchukua mizigo kutoka bandari zetu za Tanzania na kwenda nchi zilizo pembezoni ambazo ni locked. Magari hayo 30,000 yanafanya shughuli za kusafirisha mizigo kati ya bandari zetu za Tanzania pamoja na land linked countries ambazo zinapata nane. Lakini pia tungependa kuchukua nafasi hii kuwajulisha wanachama wetu pia kwamba kutakuwa na zawadi ambazo watapata kwa kategori mbalimbali kutokana na huduma zao wanazozitoa za usafirishaji. Serikali ili kuhakikisha kuna katika zile changamoto zinazojitokeza whether ziko ndani ya nchi au nje ya nchi kuweza kuondolewa. Asanteni sana.
Africa Cargo Connecting Summit una mambo makubwa matano, ikiwepo siku hiyo ya mkutano kutakuwa kuna majadiliano, kutakuwa kuna breakout session, kutakuwa kuna watu wanaofanya exhibition nikimaanisha maonesho, pia kutakuwa kuna tuzo ambazo zinatolewa na taasisi mbalimbali ikiwemo TATOA, TAFA na hao wengine ambao nilikuwa nimewataja before. Mkutano wetu tunatarajia utaanza saa 3 mpaka saa 8, ambao saa 3 mpaka saa 8 itakuwa ni muda wa majadiliano pamoja na hizo breakout session. Kuanzia saa 9 mpaka jioni itakuwa ni kipengele cha kusherehekea au kuwatambua wale ambao wamefanya vizuri zaidi. Wote wanafanya vizuri, lakini kuna wale ambao wamefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo huo muda wa jioni utakuwa ni kwa ajili ya kipengele cha awards.
Mbili ambazo ziko 100% owned by the government. Mwenzetu ni NIC kwa Tanzania bara, sisi ni kwa niaba ya Zanzibar. Tuna deal sana sana na general insurance ambayo ni bima ambazo hazihusishi na afya. Tuna deal na bima za magari, bima za meli, bima za wizi, bima za kusafirisha mizigo ambazo kama ni goods in transit ambayo zinagusa direct hii summit kwa sababu.
Ni sekta ya muhimu. Unapozungumza shughuli kubwa za kiuchumi namna hiyo, huwezi kukosa mabenki au taasisi za kifedha. Na sisi kama Stanbic Bank Tanzania tumekuwa mstari wa mbele kwenye kutoa huduma haswa kwenye upande wa usafirishaji kwa huduma mbalimbali za kibenki ambazo zinafahamika, lakini zaidi sana kwenye upande wa vehicle and asset financing.
Maelezo zaidi unaweza kupitia peji yetu ya Instagram ambayo inaitwa jina EACC Summit au tovuti website yetu www.eaccsummit.co.tz au kwa mawasiliano zaidi 0676 039 66 au.